Kuja kusikia Stories of Change kwa Kenya, tutasikia Stories of Change kwa Uganda, na kwa nchi hizo tutakazoenda tutakuwa tunashirikiana nao. Lakini kwa mwaka huu tumeona twende kwa utaratibu tofauti na awali ilivyokuwa. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba tunashirikiana na Twaweza, tutakuwa na wadau wengine wa serikali au sekta ya umma, lakini tutakuja kuwa pia na wadau wa sekta binafsi na tutakuja kuwa na wadau wa asasi za kiraia. Lengo ikiwa ni kwamba hawa wadau ndo watakao kuwa wanaenda kuwa ni majaji wa stories zitakazoandikwa na wananchi. Na kwa mwaka huu mtaona kwamba itakuja kuwa a bit different, kwamba kwa mwaka huu tumelenga pia kuhakikisha kwamba hata wanahabari wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo kama kuna mwanahabari atakayeshiriki akawa miongoni mwa washindi, kutakuwa na mdau wetu ambaye atatoa tuzo kwa wanahabari watakaoandika makala zenye tija za kufikiria miaka 5 ya Tanzania, miaka 10, 15, 20 mpaka 25 ya Tanzania inayokuja, akielezea sekta ya habari anaionaje na kwa nini. Na kuna vigezo ambavyo vimewekwa vya kushiriki katika shindano hili. Tunataka mshiriki awe tayari, awe ni Mtanzania, lakini atayarishe bandiko au andishi ambalo litakuwa linalenga la kimaono na la kibunifu, ambalo linaangalia maono ya miaka 5, 10 mpaka 25 tuliyosema, na anaweza kuangazia eneo lolote kama nilivyosema la elimu, afya, teknolojia, uchumi, mazingira, miundombinu, chochote kile. Hatutaki kumbana mtu, lakini kwa kufanya hivyo wadau wa kisekta watakuja kutuambia ni nani wanayemuona kwao anastahili kupata ushindi. Na tunatamani maandiko yote kiwango cha chini cha maneno yawe ni 700 na kiwango cha juu yawe ni maneno 1000, yasizidi pale. Na tunakubali kwamba wananchi mara zote wamekuwa wakishiriki na kuandika kwa maandishi, lakini wengine wanatumia picha na wengine video. Tunasisitiza kwamba zinaruhusiwa picha, video, lakini ukitumia kazi ya mtu ni vizuri kuweza kumpa haki yake kwa kuonyesha kwamba usitumie copyrighted work, kwa kuheshimu kazi za watu. Kwa hiyo ni vizuri ukarejelea ni nani mwenye kuchukua picha au video husika. Lakini pia tunataka mabandiko au maandishi utakayoyaandika yawe ni ya kwako, si ya kwenda kukopi sehemu na kuleta ukitarajia kwamba utashinda, kwa sababu tuna mifumo ya kuweza kubaini kwamba umeiba kazi ya watu na tunaweza tukahakikisha kwamba andiko lako lisionekane kwa umma. Kwa hiyo jaribu kuwa original na hakikisha kwamba andiko lako linakuwa linaangazia miaka 5, 10, 15 mpaka 25. Ketea 100, miaka 100 ijayo tunaweza kujaribu kuimagine na wewe, lakini tutahisi kwamba ndoto yako inawezekana kuwa ni kubwa kuliko hata sisi tunavyoweza kudhania. Na kwa wale watakaotaka kushiriki, kuna jukwaa liko ndani ya JamiiForums inaitwa Stories of Change, na litakuwepo la mwaka 2024 kuanzia tarehe 1 mwezi Mei. Wakiingia pale wataweza kushiriki, lakini ili kushiriki utatakiwa kuwa ni mwanachama. Kwa hiyo lazima usajili account katika JamiiForums. Utakutana na sehemu imeandikwa register, na kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa tunatuma matangazo ya kuonyesha namna ya kushiriki, na ukishiriki pale utaweza kuwa kupata kura za wananchi. Sasa katika kushiriki huku kura za majaji ambao watakuwa ni wadau, si majaji wa JamiiForums, ni wadau ambao watakuja kutoa tuzo husika. Wale watakao kukupa tuzo watakuwa wamekupata kwa wao kuweza kujiridhisha kwamba unastahili. Zitabeba kura zao, zitabeba 60%, na kura za wananchi kwenye mtandao wa JamiiForums zitabeba 40% ya ushindi wako.